Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo kuu ya Majoe, njia kama unaenda kwa Baba Isa, na lengo la kuja huku ni kuja kwa kaka yangu hapa ambaye alinipigia simu ndugu yake akaniambia ndugu yangu ana matatizo ya kupumua. Hapa ilipo sasa hivi kupumua kawaida ile kama binadamu anavyopumua kwenye pua hawezi. Yeye haswa anachopumulia ni kwenye mdomo. Kwa hiyo nikapata wasaa nikasema nitoke huko safari yangu nije mpaka hapa hanijuze ni nini haswa kilichompelekea yeye kupatwa na hali kama hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa. Haya ndo mazingira ambapo anaishi humu ndani, na anabarikiwa kuwa na watoto wanne ambao wa kike wawili na wa kiume pia wawili, ambao mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye anaitwa Kasim, wa pili ndo huyu hapo anaitwa Yusufu, watoto anaitwa na wa mwisho kabisa ni mtoto mdogo mdogo kidogo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport watu wetu ambao tunawaleta hapa kupitia DTV. Niko na shehe wangu hapa atajijuza nini kilichompelekea yeye kuwa na hali kama hii ambayo imemkuta sasa hivi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Waziri Siali.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 38.
38. Ni mzaliwa wa wapi?
Morogoro Kisaki.
Morogoro Kisaki.
Morogoro vijijini.
Morogoro vijijini. Okay. Na huko mjini ulikuja kwa ajili ya issue gani?
Huku nilikuja tu kutafuta maisha.
Mwaka gani?
Huku nimekuja mwaka 2005 nadhani. 2005.
2005. Okay. Kwa ulikuja kwa kuna ndugu yako huko au ulikuja tu?
Huku nilikuja kuna ndugu yangu yupo maeneo ya Mazizini, Dar es Salaam. Nimekuja nimefikia pale, lakini baada ya kufikia pale nimekaa pale karibia miezi mitatu. Baadaye nikawa na mimi nafanya biashara zangu ndogo ndogo tu hizi. Sasa baadaye kabisa nikawa nafanya biashara hizi ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, lakini naona baadaye nikakaa kama ndani ya mwaka mmoja hivi. Baada ya kukaa mwaka mmoja ndio ikaja ikalitokea hii hali ya kuzibwa kwa pumzi kwenye pua huku. Baada ya miaka hiyo tena kuzibwa kwa pumzi, nikawa naona kama vile kuna kitu kipo kwa ndani, nikiangalia hivi naona kuna kitu kimeota hivi kidogodogo. Lakini siku zinavyozidi kwenda naona hali yangu inazidi kuwa mbaya. Siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo sasa hapo ndipo nikaanza sasa kuhangaika mahospitali. Kahangaika hospitali miaka hiyo huku na huku, na kama unavyoona kutokana na hii hali ya kiafya imenianzia muda mrefu sana, na ndugu zangu wakawa hawana uwezo wa kunisaidia, basi inabidi nihangaike mwenyewe. Nikahangaika huku na huku, mwisho wa siku nikaona tatizo linazidi kuja, linazidi kuwa gumu. Nikaenda mpaka sehemu za kuombea misaada, nikaomba misaada, lakini bado nikawa sijafanikiwa. Sasa ilifikia kipindi hivi damu zikawa zinatoka kwenye pua hizi, pua ya huku na hii pua ya huku. Baada ya miaka inavyozidi kwenda na ile hali inazidi kulisumbua. Huku nipo na familia yangu, mke wangu huyo na familia yangu. Kwa hiyo ikaendaenda hii hali, ikaendaenda, ikaendaenda, hali naona bado ikawa ngumu, ikawa ngumu. Basi ikafikia kipindi sasa baada ya miaka kadhaa naona ndio hizi pua zangu zote zikaziba kabisa, zikawa tena hazipumui tena. Nilihangaika hospitali ya Muhimbili kutaka nifanyie operation ya pua, lakini madaktari pale waliniandikia kipimo nifanyie operation ya pua ambayo niliandikiwa 1,500,000. Ile kiasi cha pesa kilishtua sana, nikaona sasa nitakipata wapi? Basi nikaona sasa hapa bora niingie sasa sehemu nianze kutafuta michango kwenye misikiti na sehemu za kawaida. Nikapambana huku na huku, nikapambana huku na huku na huku, huku na familia, na sina mtu wa kusaidia familia yangu, sina mtu yoyote wa kusema labda anisaidie, hakuna. Kwa hiyo nikapambana huku na huku, nikapambana huku na huku, huku na huku, lakini Ile pesa ikashindikana. Nikarudi nyumbani hapa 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 Dar es Salaam kwa familia yangu hivi hivi, nikasema bwana, tukawa tunashauriana na mke wangu, bwana tufanyaje kwenye hii hali, sababu hii hali sasa kwangu imeshakuwa sio, tufanyaje? Tukaanza kuhangaika kwenye madawa ya kienyeji, madawa ya kienyeji kula huku haijasaidia. Kama unavyoona hii hali ya huku imenichukua mpaka sasa hivi kupelekea sasa jicho hili la upande wa kushoto likawa nalo limevimba kutokana na hii hali ambayo iliyokuwepo. Sasa baadaye hali siku zinavyozidi kwenda, pesa baada ya kukosekana, akatokea mtu kunisaidia pesa kidogo, nikapima kipimo cha CT scan. Kweli kipimo kweli nikapewa pesa ile ambayo ni 150,000. Nikaenda nikafanya kile kipimo Muhimbili. Sasa mara ya mwisho kabisa ndio nikaja kuambiwa hiyo gharama na yule daktari mmoja ambao alioniandikia hiyo kiasi ambayo 1,500,000 nifanyiwe hii operation. Lakini baada ya kufanya kile kipimo tayari, kile kipimo kilikaa miezi 6 baada ya kutokana na pesa zikawa sina. Kwa hiyo kile kipimo daktari akasema kwa sababu sasa hivi tumeshafikia hatua hii, hatujui ugonjwa umeendelea vipi. Kwa hiyo tunataka tukupime tena.
Na mara kwanza walivyokupima hicho kipimo cha CT scan, walikwambia gharama ya matibabu ya kufanya upasuaji ili mradi uweze kukaa sawa ni shilingi ngapi?
Pale waliniambia ambao ndio daktari ambao aliniandikia ni 1,500,000 Muhimbili. 1,500,000 ndio niweze kufanyiwa operation ili itakuwa tu vizuri, ila nitafute hiyo pesa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kile kipimo kile nikashindwa kupata hiyo hela tena 150,000 kufanya kile kipimo, na ninacho hapa. Nikashindwa kufanya hicho kipimo kutokana na pesa sina. Na mimi nikiangalia huko nyumbani, mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu hapa nyumbani kwangu napoishi. Nitafute pesa ya kula na familia, nitafute pesa ya kwenda hospitali. Hiyo kitu kwa kweli ikanipelekea kushindwa kujisaidia hili tatizo. Kwa sababu hata huko napokwenda kufanya shughuli zangu ndogo ndogo napata pesa ya kula, pesa ya kwenda hospitali nakuwa sina. Kwa kweli niliteseka sana na mpaka sasa hivi kweli nazidi kuteseka kwa sababu pua zangu sasa hivi zote mbili sipumui zote, ila napumulia mdomoni. Nashindwa wakati mwingine nashindwa mpaka ile pesa ya kuwapa watoto, bwana hii pesa ya kwenda shule nashindwa, jamani leo sina kitu. Na shughuli zangu kama mnavyojua, shughuli zangu hizi za kutembeza mboga hizi mitaani, nauza mboga nipate chochote na mizigo, nakopeshwa mizigo, nakopeshwa mizigo, nakula, nafanya kazi, nachokipata cha juu ndo cha kwangu, chakula kula la watoto wangu, lakini msingi wao wa watu nawapelekea. Kweli nimekosa vitu vingi sana, yani nimekosa kwanza msingi wa kuendesha maisha yangu, nikawa sina, huku nikiangalia kodi inadaiwa, huku nikiangalia mtoto mwingine huyu ambao wa chekechea nimeshindwa kumlipia ada. Na yuko nyumbani ndo niko nahangaika. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ile pesa ambayo ni 1,500,000 natakiwa nifanyiwe operation ya pua, nimeshindwa kuipata mpaka hivi sasa.
Leo hii.
Mpaka leo.
Una muda gani tangia tatizo lako lile limekutokea?
Sasa hivi mpaka sasa hivi nina mwaka huu wa 10.
Mwaka wa 10.
Mwaka wa 10.
Ndani ya miaka yote 10 hujapata hata pesa ya kufanya upasuaji.
Sijapata pesa. Pesa ninayopata ni pesa ambayo ni ya kula. Ya familia, hali haikizi kabisa kwenye hicho kiwango cha madaktari. Nikashindwa kupata hiyo pesa kwa kweli.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Haya, kuachana na tatizo lako na kuja kwenye maisha hapa nyumbani. Nimeona familia ya watoto 4. Unaiendesha vipi familia yako na hali ya kwamba wewe ni mgonjwa na pia kipato chako ni kidogo, hata hela matibabu yenyewe unakosa?
Mimi kwa sasa hivi kwa kuwa nimepambana sana na nazidi kupambana ili kuiweka sawa hii familia, huwa nafanya shughuli zangu hizi ndogo ndogo, naweza nikaenda nikafanya biashara zangu hizi ndogo ndogo, watu ambao hivyo wanavyonikopesha, wananikopesha mzigo, labda pengine nauza au nauza maini yale ya mbuzi, maini ya mbuzi nauza. Naweza nikauza maini ya mbuzi, nikaenda nikauza, nikapewa na huyo mtu ambaye anayeuza hiyo biashara, analipa, bwana nenda kauze ili ulete hapa hela yangu ya msingi, alafu hiyo faida ndio ya kwako. Kwa hiyo napitia changamoto hiyo hapo kutokana na mimi mwenyewe sina msingi wa kuiendesha hii familia na pesa ambayo ya kujifanyia hii matibabu. Kwa hiyo sasa naweza nikaenda huko nikapata pesa kiasi ambacho naweza nikapata shilingi 7,000. Kwa shilingi 7,000 au 8,000 kwa maisha yetu haya ni pesa ndogo sana kwa siku nayopata, ambayo iweze kukidhi mahitaji hapa nyumbani pamoja na familia ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo ikapelekea kwa kweli kipato ninachokipata kule kwa sababu ni kidogo sana, basi inapelekea mpaka kuingia tena na madeni ya nyumba ambayo nilizopanga hapa nimepanga. Inapelekea mpaka wakati mwingine familia yangu inakosa kula kwa siku. Inaweza ikapata labda tukapata tukala mihogo kwa siku. Siku ikaisha, kesho basi nikaomba Mungu hivyo hivyo, nikapambana, tukapata kidogo, tukipata tunakula. Ndipo nilipofikia hatua hii hapa.
Haya, una familia kubwa, watoto wanne. Wote unaishi nao chumba hiki kimoja.
Wote naishi nao hapa pa chumba hiki kimoja, sababu sina uwezo wa kupanga chumba cha pili. Kwa hiyo naishi nao chumba hiki kimoja kama unavyoona hapa.
Ili godoro hapa nyuma yako ndo godoro la watoto.
Hili godoro ndo watoto, sisi wenyewe tunalala kwenye kitanda kile, tunalala sisi wawili na mtoto wetu dogo dogo huyu mmoja.
Kule. Kadogo.
Kadogo
Ina maana hao wengine wanalala hapa chini.
hapa chini.
Ase. Maisha yote unayopitia haya yanakufundisha nini haswa?
Haya maisha bwana, kwa kweli yanatufundisha kwanza tuwe wavumilivu kwenye maisha, tuwe wavumilivu kwenye maisha kama hivi. Ipo siku tu Mungu atalifungulia milango, basi nitashukuru.
Haya bwana, sisi kuna watu wengi wanatutazama hapa kupitia DTV. Ombi lako ni nini kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi bwana, shida yangu mimi ni msaada, wanisaidie kwa hii hali nilokuwa nayo. Si mpaka tu shida yangu mimi ni kubwa ni masuala yangu haya ya puani. Nifanyiwe operation, nipate mtu ambao wa kunisaidia hili tatizo. Mimi shida yangu kubwa nifanyiwe tu operation hii ya pua, na hata baadaye kama nitapata mtu pia wa kunisaidia msingi wa biashara zangu hizi ndogo ndogo, basi nitashukuru pia.
Kutokana na kupumulia kwenye mdomo, ushapata changamoto yoyote wakati ya kupumua?
Napata changamoto sana wakati wa kulala usiku. Nikilala usiku mdomo naachama hivi, na nikishachama tayari basi ile hewa ya nje ile ibalaki inaingia mdomoni. Kwa hiyo ikishaingia mdomoni basi mdomo unakuwa mkavu kabisa, hata yale mate yale yanakuwa hamna. Yanakuwa hamna kabisa mate yale. Kwa hiyo wakati mwingine usiku nikishaamka hivi, kuna maji nachukua na kunywa ili kupoza ile koo. Kwa hiyo napitia changamoto kubwa sana. Lakini
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia mzee wangu hapa, nimeongea naye na nimeongea mengi sana. Changamoto anapitia ni kubwa sana. Kwa sasa hivi hizi pua zake mbili hapa, ambao kama binadamu wengine tumezoea kupumulia kwenye pua na mdomo pia, kwa sababu sehemu zote hizi tunapumua, lakini yeye sasa hivi imebakia sehemu hii moja tu ambayo yeye anapumulia kwenye mdomo tu, na changamoto kubwa anaipata ni usiku akiwa amelala, kwa sababu mdomo unakuwa uko wazi muda wote ule. Kwa hiyo ile hewa ya nje ikiingia ndani inamfanya mdomo wake kuwa kukauka na pia inampelekea yeye kutokosa amani kabisa. Kwa hiyo tunaomba tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsapoti. Pesa inayohitajika kwa ajili ya upasuaji kwake ni shilingi 1,500,000 kwa ajili tu ya upasuaji. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja kwa ajili ya kumsapoti mzee wetu huyu itakuwa ni vizuri sana kwa ajili ya kwenda hospitalini na kufanya upasuaji. Hapo alishaenda mara kwanza akapigwa CT scan, lakini alishindwa kurudi baada tu ya pesa aliyoipata, pesa ambayo hakupata pesa ya matibabu, alipata tu pesa ya kupiga ile MRI au CT scan. CT scan alipata pesa tu ya kupiga CT scan, lakini hakupata pesa ya kufanya nini, upasuaji. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsapoti mzee wetu huyu. Njoo. Unaitwa nani yule? Kasimu. Kasimu njoo hapa. Huyu ni mtoto wa kwanza wa mzee wetu hapa. Huyu mtoto wake wa kiume anasoma darasa la 7. Ana watoto wanne. Huyu wa kwanza kiume. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Kasimu.
Unasoma darasa la ngapi?
Wa saba.
La saba. Shuleni mambo yapo?
Yapo.
Babako anaumwa kwa muda mrefu sana, si ndio?
Eh.
Waga unamshuhudia.
Eh.
Ni kipindi gani babako huwa analalamika sana anasikia maumivu?
Usiku.
Usiku. Huwa analalamika.
Eh.
Akisikia maumivu. Anakoroma sana.
Eh.
Waga unamsikia usiku. Hebu niambie kifupi maisha mnaopitia hapa nyumbani. Maana wewe nahisi wewe ndo mkubwa katika hii familia sasa hivi, si ndio? Hebu nielezee kiufupi maisha mnaoishi hapa nyumbani.
Maisha ni magumu.
Ugumu wake upoje?
Kama saa ingine tunakaa njaa mpaka yeye arudi kuanzia asubuhi mpaka anaporudi saa 10. Saa ingine yani haendi kazini kabisa. Mfano akienda kazini akiwakopesha watu ndo wanaweza wakamtumia hiyo hela ndo tukala.
Mkala. Si chumba hiki kimoja unaishi wewe, wadogo zako na familia yako. Kwako unajisikiaje?
Vibaya.
Vibaya. Ushakaa na baba ukaongea naye kuhusu chochote kuhusu maisha mnaoishi hapa? Ni jambo gani baba anapenda sana kukusii kama mtoto wake?
Nisome.
Usome. Na unaahidi utasoma kweli? Kweli? Unapataga wasaa kumwambia neno lolote babako?
Namwombeaga tu akienda kazini.
Unamwambiaje?
Namwombeaga.
Unamwombea akienda kazini. Huwa unamwombeaje?
Namwambia kwa Mungu amsaidie
Kwamba apate
riziki. Na hapo tatizo lake.
na hapo ndio tatizo lake. Unatamani kuona babako akiwa anapona.
Eh.
Unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kwa ajili tu ya kumsaidia babako?
Angalau tu wamsaidie.
Haya bana, nilikuwa naongea na mtoto wa kwanza wa mzee hapa, lakini hao wengine naona ni wadogo, hata kueleza kidogo atashindwa kueleza. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport watu wetu hapa. Mzee, hebu taja namba yako ya simu ambayo itakuwezesha wewe watu kukutumia mchango aina yote.
Namba yangu ya simu 0655 42 16 77.
87. Na ukitumiwa pesa jina toka nani?
Jina inatoka Mariam Sabato.
Mariam Samata. Na kakusajilia mke wako hiyo?
Hapana, hii amenisajilia mwenye nyumba yangu ndo kanisajilia.
Haya bana, mtazamaji wa DTV, nadhani umemsikia ndugu yangu hapa, tumeongea kwa kipindi kirefu zaidi na historia ya maisha yake umesikia hapa na changamoto anazozipitia umesikia hapa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia ndugu yetu. Inahitajika kama 1,500,000 kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Anashindwa kupumua na hali anayopitia ni ngumu sana. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, naamini tatizo lake likipona, hata nguvu ya utafutaji wa pesa utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa sababu sasa hivi anatafuta pesa lakini ana mawazo mengi sana kuhusu tatizo lake. Kwa hiyo tukimsaidia, kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport ndugu yetu. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.